Uamuzi wa baraza la mawaziri umekuwa kama kuelekeza msumari kwenye kidonda, huku mtafaruku zaidi ukishuhudiwa kati ya serikali na miungano inayoendeleza mgomo nchini. Ni kauli ya chama cha waalimu kuendelea kuuwasha moto wao wa mgomo kwa wiki ya nne, wote wakipinga ahadi ya serikali kuwalipa shilingi bilioni 13.5 za kuianisha mishahara yao kwa awamu tatu. Hii ni licha ya kufanya mkutano siku nzima na wasimamizi wa baraza lao kuu kutathmini uwezekano wa kusitisha mgomo wao.
Tutapigana hata kama ni kuipeleka mgomo huu kwa kiwango cha kimataifa, tutafanya hivyo. Kwa hivyo walimu wazidi kusimama pamoja.
Chama cha KNUT kinataka kulipwa hela hizo zote kwa awamu moja. Hata hivyo, kupitia kwa tume ya kuajiri walimu, serikali imetoa mapendekezo mapya kuwalipa walimu shilingi bilioni 6 katika awamu ya kwanza, shilingi bilioni 5 katika awamu ya pili na shilingi bilioni 2.5 katika awamu ya tatu, kinyume na pendekezo la waziri wa huduma ya umma Dalmas Otieno hapo jana.
4.5 billion backdated. By which date do we expect it on our pay slips? I've given the date, the October salaries.
Tunataka pesa zetu zilipwe kwa mara moja, awamu moja, vile wafanyakazi wengine wamefanyiwa, sababu walimu wameona ni kudhulumiwa.
Waraka huo wa tume hiyo pia unaonyesha kuwa serikali imepiga marufuku ilani ya serikali nambari 16 iliyokuwa inazua utata. Vilevile, walimu wanaohudumu katika maeneo yasiyoimarika na shule maalum watapata marupurupu yao. Walimu wamezidi kutilia mkazo kuwa mgomo wao bado upo licha ya siku ya kwanza kwa mtihani wa kitaifa kujongea kwa kasi.
Mtu ambaye ameumwa na nyoka anaona, ukiona mkada a rope unakimbia, kwa sababu walimu wamedanganywa mara nyingi.
Chama cha KNUT kinasema kwamba kuanishwa kwa mishahara kutahakikisha kuwa mwalimu anayehudumu katika ngazi ya chini atapata nyongeza ya shilingi 600, ilhali anayehudumu katika ngazi ya juu zaidi atapata nyongeza ya shilingi 5,500.
We shall not be moved.
Kwa chama cha walimu cha KUPPET ni malipo mara moja tu au mgomo uendelee.
Kwa hivyo walimu wetu wote, ikifika Jumatatu msiende shuleni, msitishwe na vitisho za waziri ama mtu mwingine yoyote.
Aidha, wamewataka walimu wanaoshiriki katika kusahihisha mtihani ya kitaifa kujiwasilisha katika afisi zao katika kaunti zote. Mgomo wa madaktari vilevile unatishia kuendelea. Hata hivyo, chama cha madaktari KMPDU kinakiri kwamba kimepiga hatua katika mazungumzo kati yake na serikali.
Kwamba kama upande wa serikali unaweza kuzingatia mambo ambayo tuliafikiana kufikia hapo jana, ambayo ilikuwa mambo ambayo ni kama ya kuanzia tu. Tunaweza kukaa chini na tuelewane, na hata kufikia hata Jumatatu tunaweza kuwa tumesitisha mgomo, watu warudi kazini.
Ndio ngoma ya walimu na madaktari. Je, serikali itakubali matakwa na wanafunzi kurejea shuleni? Helen Kimaru, Citizen Nipashe.